Bwana, shukrani sana kwako wewe ambaye umeendelea kuifuatilia Simba Fans TV kutokea maeneo mbalimbali ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Official Kojani Finest Abdallah Abdallah, nimesimama imara kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili kukipata. Nikikukumbushe tu mtazamaji wa Simba Fans TV kwamba hii ni wiki ya AFCON, lakini pia ndani ya Simba Sports Club kuna mambo mengi kweli kweli ambayo yanafanyika. Niko naye mwana Simba kindaki ndaki Roger Simba kuzungumza mawili matatu kuhusiana na timu ya taifa, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea ndani ya Simba Sports Club. Bwana Roger, mambo vipi?
Mambo shwari kaka.
Uko poa?
Uko poa kabisa.
Za siku mbili tatu.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, mahali tumeonana, mwaka umeanza, ni jambo la heri hilo.
Ndio, naona Ivory Coast kule mambo yamenoga.
Mambo watu kwa wanapambana, tumeona timu ambazo watu walikuwa hawazidhani ndio zinafanya maajabu, tumeona. Ina maana mambo kweli ni mazuri zaidi kule.
Yes, kwa haya maajabu yanaendelea pale nchini Ivory Coast, kuna matumaini yoyote ya timu ya taifa Tanzania kuendelea kuistaajabisha dunia kwenye ulimwengu wa michezo hasa mpira wa miguu?
Kwanza ni makubwa zaidi. Unajua hii football ni mchezo wa wazi. Football ni jambo ambalo kila mtu haitegemei. Timu ambayo unaiona wewe inaweza ikashinda na unashangaa inakuja inafungwa. Kwa mimi sina shaka na timu yangu, na timu nzuri, na timu kikosi ambacho cha kiko bora ambacho kinaweza kikapambana. Kikubwa tu wao wenyewe wawe na lao hili moja, washikamane, lao ile moja, iwe nguvu moja. Yaani wasikilizane nini ambacho kinachotakiwa. Tumeona mechi za kadhaa za nyuma za wenzetu, timu ambazo watu hawazitegemei, maajabu yametokea, wanapata pointi 3. Kwa mimi sina shaka na timu yangu, mimi na imani kama watashikana, lao itakuwa moja, kitu kimoja, wapambane, wajue Watanzania wengi leo wanaangalia, Mama Samia anamwangalia, kwa ujumla watoto wanaangalia. Mimi na imani anafungika tu kwa lolote.
Yes, uwepo wa damu changa ndani ya kikosi cha Taifa Stars inaweza kuwa chachu ya ushindi siku ya leo.
Na siku hizi mpira ni vijana wadogo. Vijana wadogo ndio watu wenye kasi, vijana wadogo ni watu ambao wana ubora kwenye quality kubwa uwanjani. Kwa hiyo mimi na imani tu wao wenyewe tu ni kupigana kwao na kupambana kwao, waonyeshe kiwango chao kikoje. Ushindi unapatikana. Ni kikubwa tu washirikiane. Ukishashirikiana na timu yangu ina damu changa. Timu yangu wadogo wengi ambao mimi nimewaona wana uwezo mkubwa. Wakipambana vizuri, lao liwe moja. Yaani wasijali, wasiogope, wasihofie. Ile timu kubwa si ina wachezaji wazuri, wachezaji bora, timu bora Afrika ndio ni ile, walio wasiangalie. Waangalie wao nini kwenye pichi wanafanya. Kama lao likiwa moja na kitu kimoja, na mimi naimani uwezo wanao. Ulimwengu ukashangaa na dunia leo ikashangaa. Mimi nashangaa, mimi nakwambia jamaa wale wanakufa vile vile.
Yes, uwepo wa vijana na wachezaji kutoka mataifa mbalimbali ambao wana asili ya Tanzania, kwa upande mwingine hii inaweza kutusaidia Tanzania kwa namna ipi kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo leo ama kupata matokeo ya sare ambayo yanaweza ikawa ni mwanzo mzuri kwa timu ya taifa?
Mimi nimefurahi timu yetu ina mkusanyiko wa vijana wengi kutoka sehemu mbalimbali ambao kocha kawaita. Mimi na imani wamekaa nje na mambo mengi wamejifunza na vitu vingi wameviona. Yaani ni wenyewe kuonyesha nini ambacho wanacho kwa taifa. Mimi sitarajii kama leo tunaweza tukapata sare. Mimi na imani leo sisi tunaua. Pointi tatu tunapata pointi tatu bila shaka yote. Inawezekana. Yaani hakuna kitu ambacho kisiwezekana. Ni wao wenyewe tu waondoe hofu, waondoe uoga, na sisi waelewe Watanzania wote wako nyuma yao. Hata hivi dua zote tunawaombea usiku na mchana, wachezaji wetu wapambane, wajitoe, wasimangushe mama, wasiangushe Afrika, wasiangushe nchi yetu. Mimi na imani hakuna sare. Timu yangu inaua leo.
Yes, tumewazungumzia sana vijana wachanga ambao wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa, lakini kuna wakongwe ambao kwa muda mrefu sana 2019 pia walituwakilisha AFCON pale nchini Misri, akina Mbwana Ali Samatta, Aishi Salum Manula na akina Himid Mao Mkami na wengine Simon Happy God Msuva. Chachu ya uwepo wao hasa kwa vijana wadogo hawa ambao wameitwa kuongeza nguvu kwenye timu ya taifa ni ipi kwa upande wao?
Kwanza ni ukubwa, wale kina Samatta, kina Msuva, wakina Aishi Manula, wale ni wakubwa, afu ni wakongwe. Mimi na imani chachu itakuwa kubwa zaidi, na wenyewe wanaelewa. Vijana wadogo wanataka majina, vijana wadogo wanataka nafasi, vijana wadogo wanataka nao pia kuwa wakubwa kama kaka zao. Kwa hiyo kuna vitu fulani lazima wataonyesha juhudi. Lazima wakongwe waelewe leo. Leo kuna mkusanyiko wa damu changa. Na imani hata wenyewe kuwalipa leo shughuli ipo. Lakini mimi nataka kukuambia tu vijana wangu wajitoe.
Wajitoe. Jina aliji vipi, ubora auji vipi, wapambane, waonyeshe nini ambacho wanacho, Watanzania tukione na ubora tuuone. Mimi naamini mambo yatakuwa mazuri zaidi leo.
Roja, nje na pitch ama uwanja ambao mchezo unaenda kufanyika, jana wakati wa mahojiano kabla ya mchezo, nahodha wa timu ya taifa Mbwana Ali Samatta alitumia lugha ya Kiswahili katika kuwasiliana na wanamichezo wote duniani kufikisha kile ambacho timu ya taifa imejiandaa nacho. Wewe kama Mtanzania, kile ambacho amekifanya Mbwana Samatta kina thamani gani kwa upande wa taifa kwa ujumla?
Kwanza ni thamani bora ni kutangaza lugha yetu ya Kiswahili, shaelewa. Lazima ujae cha kwenu cha nyumbani. Samatta sio kama English ya juu anajua, anaishi Ulaya miaka mingi. Kwa hiyo kuongea vile kaibrand Tanzania na kaisha Tanzania Kiswahili ndio lugha yetu, ndio lugha yetu ya taifa. Ni jambo zuri kwa taifa, jambo zuri kwa rais wetu Mama Samia, kwa uongozi mzima wa Tanzania, kaibrand vizuri kwa kuongea vile bila shaka yote na bila uoga wote. Kwa hiyo mimi nimefurahi. Yule kweli ni kapteni. Kwa nini asizungumze lugha za wenzetu? Kwa nini kazungumza lugha yetu sisi? Anataka ulimwengu wasikie, ulimwengu wajue, ulimwengu wafahamu Tanzania kumbe ndo hii ndo lugha yao mama.
Lugha mama Afrika.
Ndio lugha yao mama Afrika, waelewe. Kwa mimi Samatta kafanya jambo zuri, ni kweli lazima tumpe congratulations yake, na kweli ni kapteni, aelewe nini cha kufanya.
Bwana Roja, sitaki kuchosha sana kwa sababu muda ndio unaelekea elekea huo kwa ajili ya maandalizi ya kuutazama mchezo wenyewe. Mwisho kabisa, kwa Tanzania ambao tumebaki majumbani kwenda kuisupport Tanzania, tufanye nini ili kuhakikisha kwamba tunasogeza sogeza zile nguvu zetu kwa upande wetu?
Kwanza mimi nakwambia tu wa Tanzania kwa ujumla, tuiombee dua timu yetu, Wakristo kila mmoja na dini yake na imani yake, tukae chini tuiombee dua timu yetu, tuwe kitu kimoja na tuoshe nguvu. Mimi na imani inawezekana. Kikubwa zaidi tuwaombee wachezaji wetu kwa heri ipatikane. Leo ni siku ambayo ya kila mmoja anatamani afike nyumbani kwake haraka mapema, atulie, akae chini kwa TV yake, aangalie nini ambacho kinakuja. Wachezaji wangu waelewe, Watanzania wote wako nyuma yao, dua zao zote zinakuja kwao. Wao nao wajitoe kadri ya uwezo wao, pambane, ushindi utapatikana tu.
Bwana Roja, mimi nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Bana mtazamaji wa Simba Fans TV, huyo alikuwa ni Roja Simba akigusia mawili matatu kuhusiana na kikosi cha timu ya taifa ambacho kiko pale nchini Ivory Coast. Kwa nyuma kamera, this is me Shabani Omari ama Shebi Digital, ndo ambaye amehakikisha kwamba anafanya kile ambacho amekuwa akikifanya kwa ubora siku zote kuhakikisha kwamba unapata picha mnato kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Tukutane muda na wakati mwingineo, kwa heri.